Kuishi kwingi kuona mengi, ndivyo walivyosema wahenga. Msemo huu unaendana na mila na desturi za nchini Papua New Guinea, ambapo moja ya desturi zinazoshangaza ni ile ya kabila la Ulu, ambapo wanawake hukata vidole vyao kama ishara ya majonzi pale wanapofiwa. Katika jamii hiyo, desturi ya kukata vidole ni sehemu ya maombolezo ambayo huonyeshwa na wanawake kama ishara ya huzuni na maumivu wanayoyahisi baada ya kifo cha mpendwa wao. Hata hivyo, ni wanawake pekee ndio hukata vidole, kwani inaaminika kuwa wao ndio wanabeba maumivu makubwa zaidi mtu anapofariki. Kwa kawaida vidole vinakatwa kwa kutumia kisu au kitu chenye ncha kali, na mara nyingi huwa ni vidole vya mikononi. Hata hivyo, desturi hii imekuwa ikikosolewa na watu wengi miaka ya hivi karibuni, hususan kutokana na athari za kiafya inayoweza kutokea kutokana na kukatwa vidole. Niambie hapo chini kwenye comment, wewe unapokuwa na maombolezo hutumia utamaduni upi kuweza kuomboleza? Mimi naitwa MD6 Mtakatifu, hii ni VOT Media. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka, hususan katika story hii hapa ya maombolezo. Tufuate pale Instagram, Facebook pamoja na X at VOT Media. Ama hakika tumechangamka.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile vat leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unayoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.